Sasa wewe ndo unatakiwa kutupa ushirikiano. Tunataka kujua dakika za mwisho kabisa kabla hujapigwa risasi ulikuwa wapi na ilikuwaje?
Hata mie naona mdomo wako unaonyesha tu kwamba we hula mavi. Sasa kinyesi si chakula bwana we, ndio maana hata masharubu yako yataka kuziba mdomo.
Aisee, we jamaa, hatujaelewana ama ni vipi? Mimi nataka nipate taarifa za mwanzo kutoka kwako, na ni vyema ukanipa ushirikiano kwa sababu nataka nifuatilie hili swala lako ili upate haki yako. Kuna watu walitaka kukufanyia ubaya wa kumalize. Sasa tunataka sisi hawa watu tuwakamate. Ndio maana nimekuuliza mara ya mwisho ulikuwa wapi na ilikuwaje mpaka ukapigwa risasi?
Hewa, labda kisamvu. Kwenye kisamvu hapo kidogo umenena. Kisamvu na ugali wa dona ama ugali wa muhogo utakula na usishibe. Ni kitamu kweli kweli, lakini kisamvu ndo vile vile tu. Kisamvu hakina tofauti sana na kinyesi cha ng'ombe. Yaani pale ni sawa sawa na kula ugali na kinyesi cha ng'ombe.
Aisee Gulam, huyu bwana bado fahamu hazijarudi, ameamka na kabwegele.
Kwa hiyo imeshindikana kupata taarifa.
Hapa ni sawasawa tunampigia mbuzi gitaa, itabidi tumwache fahamu zirudi, alafu ndo tuendelee kumhoji. Hakuna taarifa zozote za msingi ambazo tutazipata kwa huyu bwana kwa sasa hivi.
Basi tumwache kwanza mama.
Sababu unasikia anavyobwabwaja. Mara kisamvu sijui ugali wa muhogo, mara ananiambia mimi nakula mavi sijui masharubu yanaziba mdomo, matusi mtupu. Tumwache kwanza bwana huyu. Fahamu zikirudi tutaendelea kumhoji.
Okay, sawa.
Halafu huyu wa nyuma inaonekana ndo mchezo wake huyo. Punguza umalaya bwana we. Mtoto wa kike kuwa malaya hata haipendezi, kila siku kugawa mbungo tu. Wacha kugawa mbungo hiyo. Tuliza hiyo, jitunze bwana we.
I say, IGP, hebu tuondoke tumwache kwanza akili ikae sawa.
Mwanangu, ile kazi tayari nishaifanya na nimefanikisha. Ndio maana tumekuja hapa benki ili kuhakiki kama pesa kweli zimeingia kwenye akaunti yetu. Na ni kweli pesa imeingia bilioni 1 na ushee. Kwa hiyo mwanangu, jiandae kisaikolojia. Muda sio mrefu tunanunua nyumba, tunanunua gari, tunafanya biashara zetu kama kawaida, tukijitegemea kama familia ya watu wawili.
Kwa hiyo tunakwenda kuishi kishua saa hizi mama. Kwa hiyo mie nitaitwa ngunga wa kishua. Ntalegea, ntachoka kweli kweli.
Hebu usiniletee zesheni zako za kulegea hapa. Hii pesa itakuwa ni kubwa kama tutaifanyia biashara, tutaizungusha wote wawili. Na itakuwa ni pesa ndogo sana kama tutakuwa tunalegea tu, tunakaa ndani, tunakula, tunalala, tunaamka. Lazima tufanye kazi, pesa ikue, tuwe mabilionea na sisi. Wewe unaonaje?
Hiyo imekaa sawa, lakini mie hii wiki ya kwanza nitakula, nitakunywa na kulala. Manake nachoka, nshalegea hivi.
Mtoto jinga kweli, unatafutaga chokochoko tu za kuniuzi. Hebu turudi kwanza nyumbani.
Nyumbani wapi?
Sikule kwa mjomba Nchumali, nyumbani wapi wapi tena?
Saa kule twarudi twenda kufanya nini tena mama? Wakati tayari tushamwibia fedha. Sie twende tukaanze maisha yetu mapya. Kule tushaharibu tayari.
We mpuuzi kweli, huna fikira pana wewe. Akili zako ni finyu sana eh? Yaani unataka tutoroke tuondoke ili tuonekane kama sisi ni wezi tumeiba. Hii baadaye itakuja kutuletea shida. Turudi pale pale kwa mjomba Nchumali, tukakae kama hatujui kilichotokea. Tuishi tu kawaida. Baada ya siku mbili tunatafuta chokochoko, tunagombana naye, atufukuze tuondoke. Kuliko kuondoka tu hivi kwa kutoroka, atajua kwamba sisi tumemuibia.
Alo, una akili sana mama. Wewe Bi Kachala. Bi Kachala. Sala kweli. Sijui amekwenda wapi tu. Mimi nataka nitoke, naondoka narudi zangu kwenye apartment kwa mtoto wa 2000. Wewe Bi Kachala unanuka kimunyenge. Umezeeka wewe. Huna jipya. Alafu unajua mimi nimekupa hifadhi tu ukae hapa nyumbani kwangu. Sio kwamba nimekupenda, no. You are not my wife. I just give you just help. Nimekusaidia tu angalau uishi hapa na mtoto wako huyo legelege huyo domokaya, ili mradi tu mpate maisha mazuri katika nyumba yangu. Lakini mashetani siku yakinipanda nawafukuza. Kwanza nataka nilete chuma mtoto 2000 hapa. We Bi Kachala, mimi naondoka, simu yangu sijui nimechukua. I'm going.
Hiyo ni kwa sababu ameamka muda sio mrefu. Nadhani bado matilio yake hayajarudi vizuri kichwani. Kaamka na wenge, ndio maana anaongea ujinga na bwabwaja. Hamwezi kuelewana hata kidogo. Mimi niwaombe tu mungempa siku 2 au 3 apumzike, akili yake ikae sawa, halafu ndo mje mfanye mahojiano.
Hata mimi ndo nilikuwa nafikiri hivyo dokta, kwa sababu kama mtu amezilahi siku 2 lazima akiamka kidogo aamke na wenge, memory itakuwa haiko sawa. Kwa hiyo tungempa muda wa siku 2 au 3, halafu tutakuja kufanya mahojiano na pia na sisi tukajipange ili kuja kulipa bili ya gharama ambazo anadaiwa.
Okay, sawa. Karibuni tena siku nyingine.
Asante sana dokta, na pia tukushukuru sana kwa ukarimu wako pamoja na ushirikiano wako kwenye hili.
Shukrani, sawa, msijali.
Kwa heri bana.
Ah, kweli dokta bana.
Haya, karibuni tena eh?
Asante.
Je, wewe ni wale wa chupwa ama umepoteza kabisa ubora wa mechi kati ya wewe na mwenza wako? Usijali, suluhisho ni Dr. Kiwanga. Huyu bwana anapatikana mkoa wa Mara, lakini huduma zake zinaweza kukufikia popote ulipo. Mtafute sasa kupitia nambari za simu hizi hapa. Unaweza kutembelea kwenye tovuti yake ya www.kiwangadoctor.com. Karibuni sana. Oya Kitundu mwanangu, leo nina stress kinoma yani. Nina stress ambazo kwa kweli sijui kama zitaisha leo wala kesho, kwa sababu shemeji yako kaniita 5 star hoteli ile ya Buja ni hoteli kunithibitishia kabisa kwamba kweli amelala na lile jamaa na nimeitenga. Hilo swala limeniuma sana mwanangu.
Da, pole mwanangu, kaza. Ndio hivyo tena, unapaswa tu ujikaze. Sasa utafanya nini wakati wewe huna hela na demu yako mwenyewe kafata hela kwa yule mshikaji? Hakuna namna, wewe itapaswa tu uvumilie kila kitu kinachotokea. Sisi bwana, sisi mwana tunaomba tu utupishe hapa ndani, tunataka tulale.
Hebu kuwa na huruma basi mwanangu Kitundu. Mimi leo na stress nyingi sana, sipaswi kulala nje ya geto.
Umeona mwanangu, nataka tugombane kwa sababu ya vitu vya kijinga kijinga mwanangu. Utaratibu unaujua Shemtoi, hebu toka nipishe mwanangu. Wewe unakumbuka siku ile mimi nilikwambia nina usingizi wa siku nzima na nusu. Leo unaniambia wewe una stress. Si bora wewe stress za mapenzi. Mimi nilikuwa na usingizi wa siku na nusu na nilikuachia geto. Kibabe ulinitoa hapa. Toka bwana, toka nje.
Anko, basi huruma, nihurumie. Hebu kuwa na huruma hata kidogo, chembe ya hardari mwanangu. Mimi na stress, alafu bado tu unanifukuza nitoke geto nikalale nje nikienda kujinyonga. Nihurumie.
Huruma sio malezi. Mimi nikuombe tu Shemtoi, nipishe mwanangu, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nakuomba katika hali hiyo hiyo ya huzuni. Oya bro, naomba uniache nilale nipumzike mwenzako na usingizi mwingi. Ukanifukuza nikaenda kulala nje. Mbwa walikuwa wa kwangu, mbu ndo usiseme, wamening'ata vibaya mno hadi asubuhi. Nimelala kijiweni pale siku ile. Sasa na wewe leo zamu yako, toka. Haijalishi una stress una nini, nenda kalale nje, niache mimi nifanye mambo yangu ndani. Amka basi, mimi nataka niitienke mjomba.
Shemeji nitetee basi. Nikutetee kwa lipi wakati kanisimulia kila kitu ulichokuwa unamfanyia mpenzi wangu? We toka tu, kutesa kwa zamu. We toka tu, nenda kalale nje.
Sijui ile nafsi ya yule kijana niliyemmaliza ndio inanisumbua, kwa sababu si katika hali ya kawaida. Mambo yamezidi kuwa mazito sana, ni mazito kupitiliza. Saizi starehe kwangu hazipo tena. Nilikuwa na enjoy kila weekend, naenda klabu na kula bata, napata watoto wazuri, lakini saizi wiki nzima niko nyumbani na hangaika tu kutoa mizungu ambayo iko ndani kwangu. Jamani, mbona nateseka hivi? Sijui nifanye nini sasa. Sijui nifanye nini. Nani? Karaba, umerudi tena, ulienda wapi wewe?
Nimekuja tuanzie pale tulipoishia baba. Mambo yasiwe mengi Saula.